Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ulimwengu wa Watu Wabaya. Katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 10 msimu wa kwanza, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Kevin alikuwa amemshikilia jamaa kuitwa Ahmed, alikwenda kumchukua katika gereza la asili, na baada ya kumpa mateso makali sana alikuwa tayari kutoa ushirikiano. Kwanza akampa historia kwamba yeye ni nani, kaka yake alikuwa amefika vipi nchini Tanzania na kuanza kufanya kazi chini ya mtu asiyemfahamu pia kwa moja kwa moja. Baada ya kutoa maelezo akamuuliza, kakako nampata vipi sasa hivi? Aliuliza bila hata kupepesa macho, huku akiwa anaendelea kumtizama mtu huyo kwa umakini ambaye alionekana kuwa mtu wa hatari sana kama tu atampa nafasi ndogo ya uhuru. Kuua watu 500 kwa dakika lilikuwa ni jambo la kutisha na kusisimua mno, na alikuwa la kawaida hata kidogo. Ilikuwa inahitaji kuwa na moyo wa kikatili mno kuweza kufanya hilo jambo. Nipe simu. Ahmed aliongea, machozi yakaendelea kushuka kidogo kidogo. Aliona bora afanye yale ambayo mtu huyo alikuwa akihitaji ili kukwepa unyama aliyokuwa anafanyiwa. Unataka kufanya nini? Kevin akauliza kwa msisitizo, akiwa hana imani kabisa na mtu huyo kwa matukio ambayo alikuwa akihusika nayo. Sisi tunaishi kwa siri sana. Unaweza ukamaliza miaka 10 unamtafuta na usiweze kabisa kumpata. Kuna saa maalum ambazo tulikuwa tumegawana zilikuwa mbili. Kila saa ina kodi maalum ambazo hata kama tukiwa tuko wapi tunaweza kabisa kuwasiliana vizuri tu na kukutana bila hata mtu yote kujua. Ahmed aliongea akiwa na sauti hafifu iliyokuwa imejaa njaa kali sana pamoja na kiu cha muda mrefu. Kama mna saa, mbona kwako haipo? Kevin akawa ameuliza tena na kumfanya Ahmed akatabasamu kidogo kwa tabasamu la kujilazimisha. Saa yangu ipo na waga naificha sana. Ulifika kule selo kwangu ghafla sana, kwa hiyo sikupata hata nafasi ya kuweza kuichukua ilipokuwa, nisikuelewa kabisa nini kimeendelea mpaka nimekuja kuamka nikiwa niko hapa. Hivi nimebaki kule kule gerezani. Kevin kama amempatia simu ambayo alikuwa ameiomba kwa mkuu wa gereza, huku moyoni mwake akikiri kwamba watu hao kweli walikuwa makini mno na hatari sana kwenye kazi zao. Mwanaume aliandika namba 6 1 2 3 4 5 6, kisha akazigeuza kwa Kirumi na kuongeza namba 4 mchanganyiko, kisha akazituma hewa bila hata namba ya mtumiwaji kuwepo, ambapo Kevin hata zilikuwa zimemshinda kuzikalili. Akampatia simu Kevin. Mwanaume alimshangaa sana, kwani hakuelewa ni kipi mwanaume huyo alikuwa amekifanya hapo. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Twende pamoja tuweze kujua nini kilijiri katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Mtunzi ni Fabian Babuya, director ndio anayekusimulia mkasa wa kusisimua kutoka hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix ni kuna unaipata simulizi kwa uzuri kabisa ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho inakusubiri. Nambari ya mawasiliano WhatsApp ni 0677 062 012. Ni pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili simulizi Ulimwengu wa Watu Wabaya. Anapiga simu baada ya dakika 2. Ilikuwa ni sauti ya Ahmed akiwa amekata tamaa kabisa na maisha yake kwa mateso ambayo alikuwa ameyapitia mara hapo. Guangzhou Club Tegeta. Ndani ya klabu hii kubwa maeneo ya Tegeta, mida ya usiku, anaonekanika mkurugenzi wa usalama wa taifa aliyefahamika kwa jina la Kasisi Chacha akiwa na watu wake watano ambao walikuwa wakiongozwa na Luciana Mwaifupa. Hawa ni Red Squad ambao walikuwa wapo watano popote panapokuwa unaona, na walikuwa hawachani kirahisi hata siku moja. Kuna taarifa za siri ambazo nimezipata kwa watu wangu wa kitengo cha mawasiliano ni kwamba kesho kuna makomando ambao ni wasiri sana ndani ya jeshi na walipotea kimaajabu ajabu wakati nchi iliwekezaga mabilioni ya fedha kuweza kuwatengeneza watu hao, lakini wanadaiwa kwamba huwaga wanatumiwa na mtu fulani ambaye bado jina lake anajulikana vyema kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Wapo jumla 16, ila huyo mmoja ni kiongozi wao ambapo huwaga hahesabiki kwenye hao 15 kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa sana kuliko hao wote. Hawa watu wanahitajika kuweza kuzuiliwa mara moja sana, kwani kurudi kwao nchini inaonekana kwamba kuna jambo la hatari mno wanaweza kulifanya. Mzee huyu alikuwa akiwaelekeza huku akiwa ameonesha picha ambazo zilikuwa zimedhaniwa kuwa zilikuwa ni za watu wao. Ni watu waliokuwa wamekomaa mno sura zao na hakukuwa na mtu wa mchezo hata mmoja. Mkuu, umesema hawa ni makomando kama sisi. Sasa inawezekana vipi makomando watano tukaweza kuwashika makomando kama sisi 15 pamoja na huyo kiongozi wao ambaye unasema kwamba ana uwezo kuliko wote? Alikuwa ni Luciana Mwaifupa akiwa na hoji, kwani kwa hali hiyo jinsi ilivyokuwepo hapo aliona kabisa wanapewa kazi ambayo haiwezekani kabisa kuifanyika. Wapo 15 ndio na kiongozi wao, lakini hao watatu Wana akili kuliko unavyofikiria wewe. Waga wanasafiri wote kwa pamoja. Yaani hapo wanaweza kugawanyika katika njia zaidi ya 4. Kutoka msitu wa Kongo ambako ndiko inakosemekana kuna makazi yao ya siri, lazima tu kuna wengine ambao watapitia Kigoma, kuna watakao enda huko Mwanza, wengine watapitia njia ya Arusha, japo kwa muda watakao wamefika ndo haueleweki. Ila mimi nina shida na hawa wawili tu ambao nimepata taarifa kwamba watapitia uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Hawa ndo watakaotumika kuweza kutupeleka kwa wenzao. Hii ni kazi ambayo naikabidhi kwako, kwa hiyo nahitaji iweze kufanyika kwa umakini mkubwa sana bila hata kufanyika makosa yote yale. Sawa mkuu. Walitikia wote kwa pamoja, na baada ya kugundua kwamba waliokuwa wanahitajika walikuwa ni watu wawili tu pekee. Ikulu Dar es Salaam. Katika ofisi ya mkurugenzi wa usalama wa taifa walikuwa wameitwa wanaume wawili ambao ni Victor ambaye kwa wakati huu alikuwa akiishi pamoja na Mary, lakini pia ndani humo alikuwepo rafiki yake Alex. Wenzenu watano kuna kazi ambayo nimewapa wakaifanye leo airport. Kwa hiyo Alex utaenda pale kuwapa msaada. Kama ikitokea kuna hali ya utofauti yote ile itakayotokea pale, basi hakikisha kwamba wenzako wanakuwa kwa salama. Na Victor, na mazungumzo na wewe baada ya kutoka hapa. Mzee huyu alikuwa amemaliza mazungumzo yake mafupi sana. Alex akaondoka, lakini Victor alibaki akiwa na maagizo kutoka kwa mkuu wake. Mbona umefanya maamuzi ya haraka sana mnayo kuweza kumbebesha ujauzito huyo mwanamke alafu bila hata kuniambia? Wewe unamjua vizuri? Kauli ya mzee Kasisi Chacha ilimshtua mno Victor, kwani hakuwahi kabisa kufikiria kama mzee huyo anajua chochote kuhusu jambo hilo. Mzee, umejuaje kuhusu hili? Aliuliza kwa mshangao. Unatakiwa ukumbuke kwamba mimi nilizaliwa kabla yako, kwa hiyo kwenye hii dunia na mambo mengi sana ambayo hata wewe haujayajua bado kuweza kulingana na umri wako jinsi ulivyo. Hapa sasa hivi siongei kama bosi wako kazini, naongea kama mzazi wako, kwa sababu nakujua vizuri sana mwanangu kuliko hata wewe mwenyewe unavyojijua toka ukiwa mdogo. Hukuwahi kabisa kunificha jambo ambalo la muhimu kwako, lakini nilishangaa sana sasa hivi imekuwaje. Mzee huyu aliongea na Victor hakuwa na cha kujitetea, ikambidi ainame chini tu. Mzee huyo akatamka, nitakuja kuongea naye leo baadaye mwenyewe huyo binti. Najua sasa hivi hata kazini haji, simuoni. Kwa hiyo unaweza kwenda. Victor aliondoka kwa aibu kubwa sana kupita kiasi. Hakujua kama mzee huyo angeweza kumuumbua ghafla sana namna hii. Ni kweli alikuwa sasa hivi anaishi na Meli ambaye Victor alikuwa akimjua kama Esther, baada ya mrembo huyo kuomba likizo kusingizia kuwa na matatizo ya afya, kwa sababu alikuwa amefanya kazi kwa muda mrefu sana ndani ya Ikulu. Walikuwa wanamwamini sana na hawakuwa na wasiwasi na likizo yake aliyokuwa ameiomba, lakini kumbe hakuwa na tatizo lolote, alikuwa amehamia kwa Victor, kitu ambacho kinaweza kuwa ni hatari sana kwa wote wawili endapo kama serikali ikijua. Victor alijua ni siri baina yao, lakini leo ameumbuliwa na babake mlezi, tena bila hata kupepesa macho. Dakika mbili tangu Victor aondoke kwenye ofisi hiyo, waliingia wanaume wanne waliokuwa wamevaa suti zao nzuri sana. Walitoa heshima kwa mkuu huyo wa idara ya usalama wa taifa, hata hakujishughulisha kuitikia salamu zao. Alinyanyuka na kunyosha kwenye chumba kilichokuwa kipo maalum kwa ajili ya mikutano ya mzee huyo na watu wake. Watu wao walimfuata bila hata kuuliza chochote kile. Mkiona mpaka nyie mmeitwa, mjue kwamba kuna kazi kubwa sana na maalum sana ambayo mnatakiwa kuweza kuifanya. Wadogo zenu nimewapa kazi, lakini mpaka sasa hivi sielewi walichokifanya. Alikuwa akiongea huku akiwa anawasha project yake kubwa ukutani, na zikatokea picha kubwa za Kevin Jackson. Nyie ni watu wa siri sana ndani ya idara ya ujasusi wa usalama wa taifa, na ni watu wenye mafunzo makubwa mno kupita kiasi. Sina imani kama kuna binadamu ambaye yupo hai mwenye moyo wa kawaida tu kama anaweza kusimama na nyinyi hata kwa dakika moja tu. Nimewekeza kwenu kwa mabilioni ya fedha kuliko mtu yoyote yule ndani ya nchi hii, mpaka nilikuwa nataka kukosana na mheshimiwa rais kwa ajili yenu. Sina wasiwasi na uwezo wenu mkubwa ambao mmeupata kwa zaidi ya miaka 15. Huyu mtoto mnayekuwa mnamuona mbele yenu hapa, nadhani mmepata habari zake. Aliuliwa familia yake ndio, lakini njia anayoitumia kukifanya hicho kisasi chake ni kama vile sheria hazipo. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kujichukulia sheria mikononi ya kuweza kuua watu kikatili namna ile, huku usalama wa taifa tukiwa tunamwangalia tu. Ni aibu kubwa sana na tutashindwa kabisa kuweza kulijibia hili kwa wananchi kabisa, kwa itaonekanika kwamba hatufanyi kazi yote zaidi ya kula pesa zao tu za kodi bure kwa mamilioni mnayokuwa mnalipwa. Kama hili litakuja kuwa liko wazi kwao. Anamtumia rais sasa hivi kama ngao yake, kwa vile rais alikuwa ni mtu wa karibu na rafiki yake mkubwa sana baba yake, lakini hili halituzuisi kuweza kuilinda amani ya nchi. Huyu mtoto namuhitaji Akatunzwe sehemu ambayo hakuna mwanadamu atakuja kujua aliwahi kuzaliwa duniani, ila ikishindikana kufanyika hivyo basi muweni. Sitaki kabisa kuwatahadharisha juu ya uhatari wake kwa sababu nawajua nyie ni hatari zaidi yake, kwa hiyo ondokeni hapa haraka sana, mtanipa taarifa. Mzee Kasisi Chacha alikuwa bado hajamkatia tamaa kabisa Kevin. Hakutaka kumruhusu mtu ajichukulie sheria mkononi mwake, kwani ilikuwa ni hatari sana kama wananchi wote wakiwa na uelewa juu ya hili jambo itawafanya wasiwe na imani kabisa na vyombo vyao vya usalama. Hii ndio sababu aliamua kuweza kuwatumia watu asili mno ambao anawajua yeye na Mheshimiwa Rais tu, lakini yeye ndiye ambaye alikuwa na mamlaka nao muda wote ule kwa sababu wapo chini yake. Hawa watu walikuwa hawaonekaniki kabisa mbele za watu na uwaga hawatumiki hovyo mpaka kuwe kuna shughuli kubwa mno na maalum sana za kiusalama wa nchi. Ni watu hatari mno wanapokuwa wanaamua kuingia kazini sehemu yoyote ile. Ni hatari kubwa mno kwa Kevin kwa sababu watu walikuwa wamepewa ruksa tayari kwamba kama ikitokea akiwazingua basi wamuue hapo hapo. Hawakuwa watu wa maneno mengi hata kidogo, walitoa heshima kwa mkuu wao na kutoka ndani hapo kwa ajili ya kwenda kuanza majukumu waliokuwa wamepewa, na hawakuongea neno lolote ile tangu walikuwa wanafika mahali hapo mpaka wakiwa wanaondoka. Majira ya saa 2 za usiku ndani ya uwanja wa ndege wa kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, katika ofisi ya kuongezea kamera zote mahali hapo walikuwa wanaonekanika Sebastian na Luciano wakiwa wako makini sana na kamera hizo. Walikuwa wakimkagua kila abiria ambaye alikuwa anashuka ndani ya ndege hiyo kwa usahihi sana ili waweze kuwaona wanaume hao ambao ndio waliokuwa wamewaleta mahali hapo. Elia Mushi na Felix Mgeni walikuwa wapo maeneo ya geti kubwa la kutokea uwanjani hapo wakiwa ndani ya gari. Wakati huo Deogratias alikuwa amejibanza maeneo ya mapokezi akijifanya kama mtu ambaye alikuwa anasubiria huduma. Kwenye kamera wakaonekanika wanaume watatu wakiwa ndo wanashuka ndani ya ndege. Wanaume hao walikuwa wakiongozwa na Baruani Mahafidhu ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi wao mkuu, na alikuwa ametengenezwa sana kiumbe huyu kama vile mkurugenzi wa usalama wa taifa alivyokuwa ameweza kuwatahadharisha. Baruani Mahafidhu ndiye alikuwa mtu wa muhimu sana kwenye mpango huu juu ya hawa makomando 15 waliokuwa wameweka kambi ndani ya msitu wa Kongo kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Kitendo cha ghafla na ajabu mno Luciana hakuwahi kabisa ukiona kamera zikazima kama dakika moja bila mategemeo. Zilivyokuja kurudi kwenye mifumo yake hawakuona mtu yoyote ule mahali hapo ambaye walikuwa wanamtafuta zaidi ya abiria wa kawaida waliokuwa wanaendelea kushuka ndani ya ndege hiyo. Wametoka kwenye mfumo, kwa hiyo kuweni tayari kwa lolote lile. Hakikisheni kwamba hawatoki popote pale na kuja haraka sana. Luciana alikuwa akiongea haraka haraka huku akiwa anatoka kwenye chumba hicho cha kamera akiwa na Sebastian. Walishuka mpaka chini, hawakuona mtu yoyote, ikawabidi waanze kuangalia kwenye njia za dharura mahali hapo. Kufika mbele kidogo walishangaa wanamkuta Deogratias akiwa yuko chini amelala. Sebastian alienda na kumpima na kugundua kwamba mtu huyo alikuwa yupo hai, lakini alizimishwa kwa kipigo kimoja tu. Alikuwa amepigwa sehemu mbaya sana. Hii ilianza kuwatisha sana majasusi hao, kwani mtu ambaye alikuwa amelazwa hapo chini alikuwa akiaminika sana na kuogopwa kwenye mapigano. Sasa ni hatari sana kama mtu huyo wa aina hiyo ameweza kupigwa na kuzimishwa ndani ya dakika moja tu. Maana yake ni kwamba angeamua kumuua angemuua muda sana. Dakika mbili nyuma, Barwani Mahafizu ni komando wa zamani wa jeshi la kujenga taifa, hivyo alijua vyema hapo uwanjani lazima watakuwa na vyombo vya usalama vingi sana. Alikuwa amebeba mtambo wake mdogo ambao huwaga anauvaa kama saa, na ulikuwa na uwezo wa kuzima kompyuta yoyote ile au simu yoyote ile ambayo inakuwa ipo karibu naye zaidi ya mita 100 kama ukiwasha mtambo huo. Kuwasha na kuuzima ndani ya dakika moja ilikuwa ni kama ujumbe kwa watu wote ambao walikuwa wanamuona kwamba yeye karudi rasmi ndani ya nchi yake. Wakati kamera zikiwa zinazima, Baruani na vijana wake wawili walipitia njia ya gereji ndogo humo ndani ambako kulikuwa kuna njia za dharura. Haikumsumbua sana kwani alikuwa mwenyeji sana na mara kadhaa aliwahi kukaa kama mlinzi wa usalama ndani ya eneo hilo akiwa yuko jeshini. Walivyopiga hatua kadhaa walisikia sauti ya mtu akiwaonya kama endapo akisogeza hatua hata moja alikuwa anawafumua ubongo. Huyo alikuwa ni Deogratias. Baada ya kusikia kama vile walikuwa wamepotea kwenye kamera, aliwahi sehemu hiyo zilipokuwa ziko njia za dharura, akijua wasipotumia mlango mkuu ambao kulikuwa na Felix na Elia, lazima tu angeweza kutumia mlango huu. Mwanaume alikuwa amewanyoshea bastola watu hawa, kitu kilichomfanya Barwan acheke sana mpaka Deogratias mwenyewe akawa anamshangaa mtu huyu. Bwana mdogo, Niliwahi kuzipata sifa zako ndani ya usalama kwamba upo vizuri sana, na mimi ndiye ambaye nilikuwa napaswa kuwa mwalimu wako, lakini nilikataa kabisa kwa sababu sikukipata kile ambacho nilichokuwa nakihitaji kule. Nikaamua tu niachane na hizo kazi kwa lazima, nije kuyatafuta maisha mazuri huko nje. Yalikuwa ni maneno ya kijasiri ya Barwan kwenda kwa Deogratias. Jamaa alishangaa sana, hakuwahi kabisa kumuona mtu yule anamwambia kwamba ndo angelikuwa mwalimu wake. Acha propaganda, mimi sio mjinga kiasi hicho. Nyanyueni mikono yenu mkaeleze mbele ya sheria wapuuzi ninyi. Deogratias alijibu kwa kujiamini, kuanzia mapigano hata silaha aliyokuwa nayo mikononi mwake, akijua kwamba hawezi kabisa kumfanya lolote lile. Ilitakiwa ni kuue, lakini kwa sababu na kujua japo sijakufundisha, ila kwa nafasi niliyopewa ni kufundisha oga na kuchukulia kama mwanafunzi wangu. Hicho pekee ndicho kinakufanya leo hii upate bahati ya kuachwa hai, vinginevyo oga sibizana watoto wadogo namna hiyo. Hiyo ni dharau kubwa mno. Labda nikwambie kiufupi tu, Kasisi Chacha aliwahi kuwa kiongozi wangu na mwalimu wangu pia miaka kadhaa nyuma, kabla hata nyie hamjakuwa. Najua ndiye aliyewatuma kuja kuifanya hii kazi na lazima amewatahadharisha sana pale mtakapokuwa mkutana na mimi. Nenda zako na usirudie tena hiki ambacho ulichokifanya leo cha kuninyoshea mimi silaha pamoja na kutaka kuniamrisha. Mwanamume aliongea kwa kujiamini kwa sauti isiyokuwa na mtetemeko wowote ule, kisha aligeuka na vijana wake na kuanza kuondoka bila wasiwasi. Deogratias akashangaa sana kusikia mtu huyo alikuwa yuko ndani ya idara yake miaka mingi sana iliyopita, lakini hakushawishika kabisa na hilo na hakuwa tayari kabisa kuacha watu wao waende. Aliongea kwa jazba sana. Kwa hiyo umeiasi nchi yako mpuuzi. Simama hapo, huwezi kabisa kukimbia mikono ya sheria, lazima ukalipe tu kwa uliyofanya. Barwani aligeuka akiwa amekunja sura yake, alihisi hayo maneno ni kama vile dharau kwake. Kilifanyika kitu cha haraka mno. Kutoka kwenye mkono wake wa kulia alirusha shilingi kwa kasi mno iliyoenda kumgonga Deogratias kwa nguvu kwenye mkono wake uliokuwa umeshikilia silaha. Silaha ikadondoka, akataka kuinama kwa haraka sana ichukue, alikuwa amechelewa sana. Mwanaume alikuwa amekimbia kama umeme. Barwani alikuwa amefika mahali hapo. Deogratias alirusha ngumi kali ambazo kwa jamaa huyu zilikuwa ni kama vile ngumi za mtoto mdogo. Alidaka na kumpiga na kiganja Deogratias shingoni kwa nguvu sana. Haikuchukua hata sekunde mbili akawa amezima. Una bahati sana. Mwanaume akaongea akimaanisha kwamba Deogratias alikuwa na bahati sana kupewa nafasi nyingine ya kuishi. Kisha kaondoka na vijana wake. Ila wakati wakiwa wanamalizia hiyo korido ya gereji kuelekea mlango kutokea mahali hapo, Alex alitokea kwa nguvu na kuwakanyaga kwa nguvu mateke mawili wale vijana wawili ambao ni makomando wawili wa Barwan. Walijifuta suti zao kwa vitambaa safi makomando hawa. Ilikuwa ni aibu na dharau sana kwa Alex, hivyo alijipanga ili aje tena, lakini alikutana risasi nyingi sana za kichwa kutoka kwa Barwani ambaye anaona kama vile mtu huyo alikuwa anawapotezea muda mahali hapo. Rusiana alimwacha Sebastian akimpeleka Deogratias kwenye chumba cha huduma na dharura ndani ya uwanja huu wa ndege, akawa ameendelea kufuata ile njia ya kutokea nje ukitoka ndani ya gereji. Ile anatoka tu alishangaa anakutana na damu nyingi sana. Aliogopa na kuangalia pembeni. Ilimfanya kushtuka mno kwa alichokuwa anakiona. Mmoja wa majasusi bora sana Alex alikuwa ameuawa kikatili sana. Ilimuuma sana mwanamke huyu kuona mwenzao kauawa kikatili namna hiyo, na alikuwa amewaza itakuwaje kama Victor akipokea hizi taarifa za kufiwa kwa rafiki yake penzi. Itakuwa ni balaa kweli kweli. Alikuwa ameweza kuishi naye tangu akiwa watoto wadogo. Alipanda juu ya ukuta kwa hasira mahali hapo ili kama labda anaweza kuona chochote, lakini kulikuwa kimya mno na hakukuwa na dalili yoyote mtu mahali hapo. Upande mwingine wa simulizi. Hello. Ilikuwa ni sauti nzito kutoka upande wa pili baada ya Kevin kupokea simu, lakini mwanaume hakuongea chochote kile, alibaki amekaa kimya tu akimsikiliza mtu huyo. Wewe nani ambaye upo na mdogo wangu na unataka nini? Sauti hiyo ikarudi kwa mara nyingine tena. Watu hawa walikuwa wakiishi kwa siri sana na walikuwa na alama zao, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kujua iwapo mmoja wao alikuwa yupo kwenye matatizo. Kukaa kimya kwa Kevin, Abdulzarak alielewa kwamba simu hakuwa nayo mdogo wake. Na kutaka wewe hapo. Kevin alifungua mdomo wake. Wewe ni nani? Akauliza kwa mshangao, kwani haikuwa rahisi sana mtu kuweza kumteka mdogo wake ambaye alikuwa ni mafia wa kutisha mno. Na Gogotio alikuwa anajua kwamba yupo gerezani, lakini bahati mbaya sana alikuwa kwenye mikono ya kiumbe hatari mno. Abdul Razak huyu ndiye aliyekuwa ametoa amri wazazi wa Kevin kuuawa. Unadhani atamfanya nini?
Kuna makomando 4 kutoka idara ya usalama wa taifa ambao hakuna binadamu anaweza kupona kwenye njia yao. Hawa ni watu hatari mno kupita kiasi. Kuna makomando 15 wa kutisha mno ambao wanaongozwa na mwanaume mmoja katili na asiyekuwa anapigika kabisa, Barwani Mahafudhu. Na kwa maelezo ya Kasisi Chacha, Kevin uwezo wake ni mdogo mbele ya kiumbe huyu, yani kiufupi ni kwamba Kevin kaingia cha kike. Hello, ilikuwa ni sauti nzito kutokea upande wa pili baada ya Kevin kupokea simu, lakini mwanaume hakuongea chochote kile, alibaki akiwa amekaa kimya akimsikiliza mtu huyo. Ndio pale tulipokuwa tumecheki baada ya kupokea simu na akamwambia nakutaka wewe hapo. Kevin akawa amefungua mdomo wake. Wewe ni nani? Alikuwa ameuliza kwa mshangao kama tulivyokuwa tumecheki. Unapaswa kukutana na mimi kwanza ndio uwe na hiyo jeuri ya kuweza kuniuliza swali la aina hiyo. Kevin alitamka haya maneno. Kwa hiyo unataka shilingi ngapi ili uweze kumwacha bwana mdogo? Abdul alijua lazima kwamba ni njaa tu ndio ambazo zimemfanya mtu huyo aweze kumteka mdogo wake. Una pesa gani mpaka upate jeuri ya kunijibu mimi namna hiyo, kijana? Kevin akauliza na kucheka sana kwa namna alivyokuwa anamuona mtu huyo kwamba ni mpumbavu mpaka ahisi kwamba yeye alikuwa anahitaji pesa. Sasa nisikilize kwa umakini sana. Leo majira ya saa 3 usiku nitakuwa niko ndani ya fuko ya Koko. Unatakiwa uwe mapema sana mahali pale bila kupoteza hata dakika moja ili uweze kumpata mdogo wako yuko hai. Ikitokea kwamba ukachelewa hata sekunde moja tu, basi mdogo wako utatumia picha zake. Maagizo yaliyokuwa amenyoka kutoka Kevin alimfikia vyema kabisa Abdul. I say ni ajabu sana kuona kuna binadamu ambao wanahitaji kukutana na mimi wakati wengine hawaombei kabisa hata kulisikia tu jina langu tu kwa namna jinsi linavyokuwa linatisha. Abdul alijigamba kwenye simu hiyo na mwanaume hakuhitaji maelezo mengi sana, alijibu tu sawa, ila zingatia sana muda. Kisha akakata simu na kuirushia kwenye mashine ya kusagia vyuma ndani ya store hiyo na kuisaga hiyo mashine kwa sekunde tu. Ahmed macho yalimtoka sana kuamini ambaye alikuwa anaona mbele yake. Hivi ni mwanadamu kweli? Nimefanya matokeo mengi sana ya kutisha, lakini kwa wewe hapana. Isa, hakuna binadamu ambaye aliyezaliwa na mwanamke mwenye roho ya kikatili sana namna hiyo. Ahmed aliongea kwa shida sana akiwa amepoteza hata nuru ya kuona kabisa, kwani ilikuwa inaelekea usiku ya pili akiwa hajatia kitu chochote kwenye mdomo wake. Baada ya wazee kufariki, mimi ni mfu niishie kwenye mwili wa mwanadamu. Hautakiwi kuombea Mungu akutane na mimi kwenye maisha yako. Mwanaume aliongea kwa akiwa anamchoma sindano ya usingizi Ahmed, kwani alikuwa na safari ya kurudi Dar es Salaam na hakutaka usumbufu wote ule. Kwa mwendo wa saa 1:47 kutoka Bagamoyo Pwani mpaka Dar es Salaam ndio muda ambao Kevin alikuwa ameutumia kuingia ndani ya jiji rasmi, ikiwa ni takriban siku 4 tangu apelekwe kwenye gereza la Old Dead kwa amri ya rais. Ila bahati mbaya sana alitoka mapema baada ya kumpata mtu wake mapema, na hakutaka hata kumpa taarifa hizo mheshimiwa rais kwa sababu za msingi ambazo alikuwa anaona kwamba ni za muhimu zaidi kuweza kuzikamilisha kwanza. Saa 6 mchana kwenye nyumba nambari 502 ndani ya Upanga Dar es Salaam, Kevin alikuwa amepaki gari yake nje ya nyumba hiyo na haikueleweka alikuwa anamtafuta nani mtu huyo mahali hapo. Alishtuka mno baada ya kumwona mheshimiwa waziri mkuu anatoka ndani ya nyumba hiyo akiwa na msafara wake kabisa. Ilibidi atulie kwanza aone nini ambacho kinafanyika, lakini alitulia baada ya kuona mtu wake bado hakuweza kabisa kutoka ndani humo. Mwanaume alijifunika barakoa na kutoka ndani ya gari hilo bila hata wasiwasi, akiwa amevaa traki yake safi na laba nyeupe chini. Alifika getini hapo, lakini alizuiliwa na mlinzi kwani hakukuwa na taarifa za ujio wa mtu yoyote yule. Kilifanyika kitendo cha ghafla mno. Kuna spray ambayo alikuwa ametoa mfukoni na kuipuliza kidogo sana. Mlinzi akalala usingizi mzito kama amekufa. Basi mwanaume bila wasiwasi alikuwa anaingia ndani. Walinzi wengine hawakuweza kumzuia baada ya kupita getini salama. Walijua kabisa lazima kutakuwa kuna taarifa juu ya ujio wake mahali hapo. Simama hapo hapo. Ilikuwa ni sauti nzito iliyomshtua Kevin ikitokea nyuma yake, lakini aliamua kuwa mpole tu. Nyosha mikono yako juu. Sauti yenye mamlaka ilizidi kumpa maelekezo. Aliamua kufanya hivyo alivyokuwa ametaka, japo alikuwa ana wasiwasi sana kwamba huenda wamemshtukia yeye kumzimisha mlinzi wa getini, lakini haikuwa hivyo. Mwanaume yule alikuja na kuanza kumkagua kama alikuwa na silaha yoyote ile, kisha akaruhusiwa kuingia ndani. Alifika sebuleni akiwa ameongozana na mlinzi huyu bila wasiwasi. Alimkuta mzee mmoja hivyo akiwa ameketi na familia yake nzima. Watoto wake wote watatu wa kike walikuwa hapo pamoja na mkewe kipenzi ambaye ndiye aliyekuwa ameweza kumpatia watoto hao, alikuwa kando yake. Wote walishtuka sana kumwona mtu huyu mahali hapo. Japokuwa alivaa barakoa usoni, kilichomshangaza mzee huyo ni kwamba hakuwa na miadi na mtu yoyote yule kwa siku hii ya weekend zaidi ya mheshimiwa waziri mkuu pekee ambaye alikuwa ametoka dakika kadhaa nyuma.
Alitaka kumwamuru mlinzi wake amkamate Kevin, lakini mwanaume alitikisa kichwa kuonesha ishara ya kumkataza hicho kitu. Basi mzee huyu akaamua kutoka mahali hapo na akaelekea na Kevin kwenye bustani nzuri sana nje ya nyumba, huku akiagiza juisi ya baridi kwenye majira hayo ya joto sana ya Dar es Salaam, ili kuweza kumsikiliza mtu huyu alikuwa anahitaji nini kutoka kwake. Mwanaume alikaa kistaarabu kabisa na kumimina juisi yake kwenye glasi. Alipiga funda moja kisha akashusha barakoa yake na kumsalimia mzee huyu. Shikamoo mzee. Mzee huyu aligeuka na kumwangalia kijana huyu ambaye alikuwa amekuja nyumbani kwake bila taarifa yoyote ile, lakini alimsalimia kwa heshima sana. Alishtuka mno kiasi kwamba alikosa ujasiri mahali hapo alipokuwa amekaa. Alianza kutokwa na jasho majilao ya mchana wa jua kali kabisa, wakiwa wamekaa kwenye kivuli kilichokuwa kinapigwa na upepo safi kutoka mwambao wa bahari ya Hindi. Lakini hiyo haikumfanya aache kushangaa hicho kitu. Alijifuta jasho lake na kuuliza kwa wasiwasi, imekuwaje upo hai mpaka leo wakati baba yako mdogo alitangaza hadharani kabisa kwamba umekufa? Aliyekuwa anaongea maneno haya hakuwa mwingine bali alikuwa ni jaji mkuu mstaafu wa nchi ya Tanzania, Mzee Richard Ezekiel. Huyu ni mtu mkongwe sana ndani ya serikali ya nchi hii, akiwa amedumu kwenye kiti hicho kwa zaidi ya miaka 30 sasa, kabla ya kustaafu miaka miwili nyuma na kumpisha jaji mkuu wa sasa ambaye ndiye ambaye alikuwa madarakani. Mzee huyu ndiye ambaye alikuwa ameweza kuisimamia vizuri sana kesi ya Ahmed Abdulrazak ya kuua watu 500. Kwa hiyo kuna mengi sana alikuwa akiyafahamu kuhusu hichi kilichokuwa kinaendelea juu ya kesi hiyo. Sawa. Mungu ni mwema sana kuendelea kuniweka hai mpaka leo hii, japokuwa wapo wengi sana ambao kuishi kwangu kuna watesa sana. Kuhusu kutangazwa kufa, kuna mambo mengi sana nyuma ya hili ambayo hayana umuhimu wowote ule kuweza kuyazungumzia mahali hapa kwa sasa hivi, na sijajia hicho kwako, ndio maana nimekuja hapa kwa amani tu tuweze kusikilizana. Kevin aliongea kwa anajikoza kidogo. Kwa hiyo nikusaidie nini? Aliuliza swali mzee huyu akiwa bado hajiamini. Unamjua Ahmed Abdulrazak? Kevin akauliza huku akiwa amemtolea macho makavu kabisa mzee huyu ambaye alikuwa yuko mbele yake. Mzee huyu alitulia kwa muda bila kuongea chochote kile, kisha akaguna kidogo. Kijana wangu, unatoa ngapi kwa sasa hivi? Mzee huyu akauliza kwa msisitizo sana. Swali nilokuuliza sidhani kabisa kama linahusiana na chochote kile na ambayo unayozungumza. Kevin akupesa macho akamchana kabisa mzee huyu kwa kujiamini sana. Shida kuna mambo ambayo bado hujayajua kwenye hii dunia kulingana na umri wako uliokuwa nao. Najua kilichokuleta hapa ni kutaka kujua kuhusu kesi ya huyo bwana mdogo ambaye uliyemtaja hapo. Hicho unataka kukifanya, hakikisha kabisa kwamba hakuna mtu yeyote anayekutegemea kwenye dunia hii, maana utawapoteza wengi sana. Richard Ezekiel alizungumza bila wasiwasi kwa kujiamini sana. Ningelikuwa na uhitaji wa ushauri wako na vitisho vya kitoto kama hivyo, nadhani kabisa nisingekuuliza haya mambo. Tuende na muda, kuna mambo mengi sana ya kuweza kuyafanya ukiachana na hili. Kevin aliona kama vile huyu mtu anataka kumpotezea muda, kwani mzee huyu alikuwa mjanja sana mdomoni kwa mikora yake. Mimi sina kuambia kijana wangu, kwa hiyo unaweza kwenda tu. Nilitoa hukumu kama sheria inavyokuwa inaniongoza basi. Yangu yaliishia hapo. Huko mbele ungewatafuta wahusika ukawauliza, ila nakusisitiza achana kabisa nayo mambo. Wewe bado ni mdogo sana. Nakumbuka mzee wako alikulea kwenye misingi mizuri sana. Unaweza ukaendelea kuisimamia tu miradi mingi sana ya mzee wako. Huu upande unaochagua haukufai hata kidogo. Richard Ezekiel akaongea kidogo kama kawaida yake alivyokuwa akipenda sana maneno mzee huyu. Nimeona una familia nzuri sana na wanayo furaha kubwa sana. Kwa makini na maneno yako ya jeuri, tusije kabisa tukafikia hatua ya kuanza kumwagana damu kwa hiyo familia yako ambayo haina hatia yoyote ile. Kevin alikuwa anaongea akiwa tayari ameshabadilika kabisa sura yake. Unahitaji kujua nini kuhusu haya? Mzee huyu ilimbidi atoe ushirikiano baada ya kutishiwa familia yake ambayo ndio ilikuwa kama furaha kubwa sana kwake tangu astaafu kazi ya ujaji. Nahitaji kujua kesi ya Ahmed iliendeshwa vipi na ilikuwaje mtu huyu akafungwa badala ya kunyongwa kama ambavyo ilivyokuwa inatakiwa. Nani alikuwa ametoa amri mtu huyu kuweza kufungwa kwenye lile gereza la siri sana? Maelezo yaliyokuwa yamenyooka yalimtisha mno jaji huyu. Hakuwahi kufikiria kwamba kuna mtu wa kawaida sana namna hii ambaye anaweza kujua hayo mambo. Kesi ya bwana mdogo nilisimamia mimi mwenyewe na mimi ndiye ambaye niliyekuwa nimeisoma ile hukumu. Ila masaa 5 kabla ya kuisoma ile hukumu, nilipokea simu kutoka kwenye ofisi ya waziri mkuu. Nilishtuka sana siku ile na nilishangaa mno kwa sababu alinitaka niidhinishe kifo cha mtu yule baada ya kumsomea hukumu yake. Iliniuma sana, lakini sikuwa na namna yote ile ya kuweza kufanya kwa sababu yule alikuwa ni mtu mkubwa mno. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumkatalia.
Ni kweli nilimsomea hukumu ya kifo mtu yule, lakini sikuweza kabisa kuitia saini kwenye karatasi ambayo ilikuwa inahalalisha kifo chake. Kwa maana hiyo ni kwamba ile hukumu ilionekanika kuwa batili na ilikuwa haitambuliki kisheria. Baada ya mambo yote hayo kutokea, ndipo nilipokuja kutembelewa na waziri mkuu, akaniweka wazi juu ya nia yake ya kuweza kugombea urais kwa awamu iliyokuwa inafuata, na ndio maana alikuwa ameanza kujipanga mapema sana. Nikaogopa sana, kwani ilikuwa ni hatari kubwa sana kama hili jambo likijulikana kwa wakubwa, lakini alinitoa wasiwasi kabisa kwa kuniambia kwamba angenisimamia kwa kila kitu kuhakikisha usalama wangu, na ni kweli hilo analifanya. Yule jamaa kufungwa kule jela, inadaiwa kuna kazi nzito sana ambayo alikuwa anapaswa kuja kuifanya wakati wa uchaguzi, na ndio sababu ambao alianza na wale watu 500 ambao miongoni mwao walikuwepo watu wengi sana wa mheshimiwa rais aliokuwa anawategemea sana. Mzee Richard Ezekiel alieleza kwa uchungu sana akiwa amekata kabisa tamaa ya maisha. Alijua baada ya kutoa historia hiyo asingelikuwa na miaka mingi ya kuendelea kuishi. Unadhani itakuwaje kama mheshimiwa rais akijua haya mambo yako ya chini chini? Na ni mtu ambaye aliyekuwa na kuamini sana. Kevin alishangaa sana na maelezo ya mtu yule, zaidi aliuliza swali tu kwa mzee huyo. Hili nilitegemea tangu muda mrefu sana. Ni bora kama nikakutana na rais nitakuwa na cha kuweza kujibu, ila ubaya wa hawa watu wanalenga familia moja kwa moja. Yaani kama unavyojua udhaifu wa wanadamu wengine familia. Kama ningekataa kufanya kazi zao basi usingeweza kabisa kuiona ile tabasamu kwa familia yangu. Maelezo ya Richard Ezekiel yalimfanya Kevin asikitike sana. Kwa hiyo mzee, maisha ya familia yako ni muhimu sana kuliko familia za watu 500 zilizokuwa zimetoa machozi ya damu miaka yote hiyo. Kevin alihisi yupo sahihi sana, ila mzee huyu alitikisa kichwa kwa huzuni sana. Hapo ulipo bado ni mtoto mdogo sana ambaye hata mapenzi hauyajui vizuri. Tunavyozungumzia neno familia, huwezi kabisa kuelewa zaidi ya kuona familia ni mzazi na wazazi tu. Ipo siku utakuwa baba, utakuja kuelewa maana halisi ya haya maneno. Mpaka sasa hivi ujio wako umeingiza familia yangu kwenye hatari kubwa sana. Kwa muda niliokaa nawe hapa, sitakuwa na maisha marefu sana, ila nina ombi moja kwako. Una dakika 5 tu kuanzia sasa hivi, naomba uichukue familia yangu na uondoke nayo kwenda mbali na hapa. Kuna maafa yanaenda kutokea. Kevin alikula darasa kubwa sana la maisha kutoka kwa mzee huyu, lakini alishangazwa na kuambiwa kwamba alikuwa na dakika 5 tu pekee za kuokoa uhai wake ndani ya eneo hilo. Alibaki amedua kwa mshangao sana. Kimbia haraka sana. Ni sauti kali yenye mamlaka kutoka kwa mzee Richard Ezekiel ilimwamuru Kevin kwa ukali aondoke mahali hapo. Mwanaume kuzubaa alianza kukimbia kwa kasi sana, ila alisimama baada ya kuitwa na mzee huyo. Naomba ulinde familia yangu. Kevin alitabasamu tabasamu lisilokuwa na furaha baada ya kusikia maneno hayo. Ilimuuma sana kushindwa kumsaidia mzee huyo ambaye alijua wazi kabisa anaenda kufa kikatili mno. Alifika sebuleni na kumtaka mama na watoto wake kwamba waondoke humo ndani, sio salama tena. Hakuwa na imani naye kabisa, lakini simu ya mzee Richard Ezekiel kwa mkewe akiwa kule nje iliwafanya wakubali kutoka, japo hawakuelewa nini tatizo mpaka iwe hivyo. Richard Ezekiel akiwa bustanini pale pale aliwasha sigara yake kubwa akiwa hana hata wasiwasi wowote ule. Aliyakumbuka vyema maongezi yake na mheshimiwa waziri mkuu saa moja iliyopita. Mzee mwenzangu, nimekuja kwako hapa leo kwa sababu mambo yameanza kwenda hovyo kiasi fulani. Na kutahadharisha tu, jitahidi sana kuweza kufunga mdomo wako, kwani unaweza kuikosa familia yako kama kuna kosa lolote lile utaweza kulifanya. Waziri mkuu alikuwa akiunguruma kwa sauti yake nzito. Kwa hiyo umekuja hapa kunitisha? Alijibu kijasiri sana mzee huyu. Sikutishi, nakwambia ukweli. Wahenga walisema kwamba kuku ukishindwa kumfunga kamba akiwa mgeni, basi usitegemee ugeni wake utamfanya ashindwe kabisa kuwa mwenyeji, ingali ana uhuru wa kutembea na kwenda popote pale. Nisha kufanya kosa la namna hii, hivyo sitaki kabisa nijirudie tena. Ndani ya nyumba hii kuna mabomu makubwa 6 ambayo kama nikibonyeza remote yake hakuna hata mabaki yatakayobaki, hata mifupa. Kwa hiyo kama ukishindwa kuweza kufunga mdomo wako, basi utaiua familia yako kwa mikono yako mwenyewe. Kumbuka tu kwamba kila unachokuwa unakifanya mimi najua. Sina mengi ila nakutakia utekelezaji mwema. Waziri mkuu baada ya kuongea maneno hayo hakukaa tena, akatoka haraka sana mahali hapo. Mzee huyu alivuta pumzi ndefu sana baada ya kutoka kwenye mawazo. Ina maana kumwambia Kelvin ukweli, alijua kabisa kilichokwenda kutokea. Kevin alifanikiwa kutoka na familia ya mzee huyo nje, lakini hawakufika hatua nyingi mbele. Ulisikika mlio mkubwa sana wa mlipuko uliokuwa umewafanya wadondoke chini. Mwanaume aligeuka na kuangalia nyumba ile, hakuamini baada ya kuona majivu tu pekee. Aliogopa sana Kevin. Dakika 2 zilizopita kulikuwa kuna jengo kubwa la kifahari mno, lakini dakika 2 za kuhesabu hakuona kitu chochote kile tena kilichokuwa kinaonekana mahali hapo.
Ilikuwa ni mapema majira ya saa 11 za jioni. Mlipuko huu uliweza kuzua taharuki kubwa mno kwa wananchi wa maeneo hayo. Kwa wale waliokuwa bado wapo nje walikimbia sana kuweza kuponya nafsi zao, wakijua huenda ni magaidi walikuwa wameweza kuivamia nchi yao ilikuwa imebarikiwa amani sana tangu kupata kwake uhuru. Familia mzee Richard ilikuwa ipo kwenye kilio kizito sana kilichompelekea Kevin kuwaonea sana huruma watu hao wanne, mama na watoto wake watatu wa kike, ikiwa wa kwanza Tumaini mwenye miaka 22 alikuwa amemaliza chuo, wawili ambao walikuwa ni mapacha ni Angel na Eunice. Hawa walikuwa wamemaliza elimu ya form 6, hivyo walikuwa wakisubiri kwenda chuo. Ni dakika zisizozidi 10 zilizopita walikuwa hapo kwenye furaha kubwa sana, lakini muda mchache sana walikuwa kwenye kilio ambacho hawakuelewa hata sababu ya hayo yote ni nini. Inatukumbusha sana namna ya kuweza kuilinda furaha sana pale inapokuwa inapatikana, kwani ukishindwa kufanya hivyo basi maumivu yatakufundisha vizuri namna furaha inavyokuwa inatakiwa kutunzwa. Kevin alisikitika sana baada ya kujua ujio wake ndio sababu ya watu hawa kuwa kwenye majonzi makubwa, lakini hakuwa na namna kwa sababu alichokuwa nakifanya kilikuwa ni cha muhimu sana na hao watu walikuwa wanatenda mambo maovu, kwa hiyo kiasi fulani alikuwa yuko sahihi sana. Mwanaume alitafakari maneno ya mzee yule kwa umakini mkubwa. Jukumu jingine kubwa lilikuwa limeongezeka kwenye maisha yake kuhakikisha kwamba usalama wa binadamu wasiokuwa na hatia yote wanne. Alianza kuwanyanyua ili wasimame na kuwaongoza kwenye gari baada ya kusikia ving'ora vya polisi vikija tena eneo hilo. Alifanikiwa kuweza kuingiza kwenye gari japokuwa familia nzima ilikuwa na maswali mengi sana kwamba kwa nini kufika kwake tu ndio sababu ya haya yote kutokea. Hakupata majibu, ikabidi wasubiri muda ndio waamue kujua ukweli, kwani hakuna daktari mzuri sana kama muda. Kabla ya kuingia kwenye gari, mwanaume aligeuka na kutizama nyuma kisha akatamka kauli moja kwa msisitizo, macho yake yakiwa ni mekundu sana. Sasa sina haja ya kuweza kusubiri, lazima niwe yule niliyetengenezwa kuja kuifanya hii kazi kwa mafedhuri. Kisha kaingia kwenye gari na kulitoa kwa kasi sana. Kevin alimaanisha kwamba kwa sasa hana haja ya kuweza kutumia nusu ya uwezo wake, inabidi awe kama vile alivyokuwa ametengenezwa kuwa. Tangu arudi nchini alikuwa hajawahi kabisa kuonyesha uwezo wake wote kwa kuogopa kuwa binadamu wa hatari sana, lakini kwa sasa hakuwa na chaguo zaidi ya kuwa hivyo tu. Njia nzima familia ilikuwa kimya sana, mama akiendelea kuwabembeleza watoto wake huku mwanaume alikuwa yuko busy sana kuendesha gari tu. Hakutaka hata kuwasumbua, kwani kwenye maisha ukiona mtu analia inabidi umwache alie sana mpaka amalize machungu yake na atanyamaza mwenyewe. Ukiwa na hasira na unajisikia kulia, usije kabisa ukajizuia na hiyo hali, hakikisha kwamba unalia sana ili kuweza kuitoa sumu ambayo iliyokuwa ndani yako. Baadaye ukinyamaza utakuwa ni mtu mpya kabisa, ila hakikisha kwamba hauji kulia tena kwa sababu ya kitu kilichokuwa kimekuliza kwa mara ya kwanza. Haya ni maneno ya mama yake alikuwa akimwambia tangu yupo mdogo. Hiyo ndio sababu hakujisumbua kuweza kuwafariji watu hawa, alisubiri wamalize machungu yao kwanza ndipo aweze kuongea nao. Baada ya saa moja alikuwa yuko ndani ya Kigamboni kwenye nyumba yake ya kifahari. Alipaki gari na kuwafungulia mlango watu wao wakashuka mpaka ndani. Nyumba ilikuwa ni kubwa, hivyo hakupata shida ya kuweza kuwapatia nyumba ya kupumzika, ambapo kila chumba kilikuwa kina kila kitu ndani, kuanzia kitanda, sofa za kisasa, TV na vingine vyote vya muhimu. Watu hawa walichagua kwenda kwenye chumba kimoja. Kwa hali waliokuwa nayo wasingeweza kila mtu kuimudu akiwa yuko peke yake. Kama familia walihitaji furaha pamoja. Majira ya saa 1 usiku ndio muda ambao familia nzima ilikuwa iko sebleni. Wakamkuta Kevin akiwa busy kwenye laptop yake, lakini aliacha baada ya kuwaona watu hao. Shikamo mama, alimsalimia mama huyo baada ya kuona kwa sasa yupo kwenye hali ya utulivu na wanaweza kuongea vizuri. Marhaba mwanangu, jambo? Aliuliza mama huyo. Uzima ndo kila kitu mamangu, namshukuru Mungu kwa hilo. Poleni sana kwa yote yaliyotokea na naombeni mnisamehe sana kwa kila kitu. Kevin alikuwa anaongea huku akiwa ameinama kwa masikitiko makubwa sana, kwani alihisi amewakosea sana. Ni mipango ya Mungu tu pale anapokuwa ameamua kumchukua kiumbe wake. Hakunaga mwanadamu ambaye anaweza kulipinga hilo, ila nitamani ni kufahamu wewe ni nani na umetokea wapi na kwa nini baada ya wewe kufika ndo mambo yakabadilika kwa muda mchache sana, ikiwa ni muda mfupi tu tangu waziri mkuu alivyokuwa ametoka amekuja pale Kinaendelea nini? Usinifiche mwanangu na kuomba. Ni mara chache sana kwenye maisha kumuona mama anamuomba mtoto kiunyenyekevu sana namna hii. Hii ni hatua mbaya sana kwenye maisha. Mama hapaswi kabisa kukuomba kwa manunguniko yoyote yale. Ukiona hivyo unapaswa ujue kwamba kuna mahali kama mtoto unafeli. Maneno ya busara ya mama huyu yalimkumbusha Kevin maneno ya babake kipenzi Jackson Aaron. Mwanaume aliinua kichwa na kuwatizama familia nzima ambayo ilikuwa inamtizama kwa hamu kujua kwamba kuna nini kinaendelea kwenye maisha yake na yeye kuwa kwenye hali kama hiyo. Wakati huo alikuwa anaiangalia saa yake kwa makini sana. Kevin alitumia nusu saa kuweza kuelezea kwa usahihi historia nzima ya maisha yake mpaka kufikia hatua ya kwenda kuonana na jaji huyo na majibu aliyokuwa ameweza kupewa ambayo ndio yaliyomsababishia mzee Richard Ezekiel kuweza kupoteza maisha. Hadithi ya maisha yake ilikuwa ni ya kutisha kupita kiasi ambayo iliwacha watu wote humo ndani mdomo wazi kabisa. Alikuwa amepitia maisha ya kikatili sana kwa umri aliyokuwa nao, hakupaswa kabisa kukutana na misukosuko ya aina hiyo. Walikuwa ni wafiwa kwa siku hiyo, lakini walimuonea sana huruma Kevin na kujikuta akiwa anamchukia sana waziri mkuu. Mwanaume alimwomba mama huyo kwamba wataongea wakati mwingine, kwa muda huo alikuwa ana kazi muhimu sana kwenda kuifanya. Aliweza kuwaelezea kila kitu ndani hapo na kuwaomba wasitoke nje kabisa, kwani walikuwa na mahitaji yote yalikuwa yako ndani humo mpaka arudi mwenyewe, na wasimfungulie mtu yoyote atakayegonga mlango au geti, kwa sababu yeye alikuwa anatumia alama za vidole kuingia ndani humo. Kevin aliingia kwenye chumba chake akatoa begi kubwa la mbao ambalo alikuwa ametoka nalo Japan. Humo ndani kulikuwa kuna vazi jeusi lililokuwa linakuwa zito sana na hakuwahi kabisa kulivaa hata siku moja. Lilikuwa ni kama vile vazi la kininja, japo hili lilikuwa ni zito mno na halikuwa na kitambaa cha kuweza kujifunika usoni kama ninja. Lilikuwa linamfanya anakuwa wazi uso wake, ila kulikuwa kuna kofia yake nzito sana ambayo ilikuwa inaendana vyema na vazi hilo. Alitabasamu baada ya kuangalia upande wa kulia na kuona upanga wake ambao tangu aende gerezani hakuwahi kuutumia kabisa, pamoja na staa zake. It is my time now. Akimaanisha kama ni muda wangu sasa. Aliongea kimsisitizo, kisha akawa amelivaa vazi hilo na kubeba upanga wake kwenye ala yake na kuutupia mgongoni, kisha staa zilipachikwa kwenye mkanda kiunoni na mwanaume alitoka ndani humo haraka sana. Ndani ya Coco Beach saa 3 kasoro dakika 5 usiku kuna watu zaidi ya 10 walionekanika kwenye mawe makubwa sana ya miamba iliyokuwa imeingia mpaka baharini. Ni eneo ambalo kwa wapenzi wengi wa eneo hilo hupenda sana kwenda kupiga picha. Wanaume hao waliokuwa na miili iliyokuwa imeshiba vizuri kwa mazoezi magumu kwa mbali walimuona mtu akiwa anakuja taratibu sana eneo hilo, mikono yake ikiwa imewekwa nyuma. Alikuwa amevaa vazi jeusi na kofia ambayo ilikuwa imeuziba uso wake kiasi fulani. Hatua 10 kabla ya kuwafikia hao watu aliweza kusimama na kuinua uso wake vizuri. Aliwaona vizuri sana watu hao kwa mwanga ambao ulikuwa upo karibu na maeneo ya Coco Beach hapo. Alifanikiwa kuweza kumuona Mwarabu mmoja kati yao. Bila shaka wewe ndiye Abdul? Aliuliza akiwa anamkazia macho mtu huyo. Ndugu wangu yuko wapi? Kevin hakujibu swali hili, badala yake aliingiza mkono wake mfukoni akatoka na memory card ndogo na kumrushia mtu huyo. Aliidaka na kuiweka haraka kwenye simu yake kubwa. Wakati huo Kevin alikuwa anasubiri atakachokuwa amekifanya mtu huyo baada ya kuangalia video hiyo. Abdul Razaki alidondosha machozi mengi sana baada ya kuiona video ya kutisha. Ilikuwa ikimuonyesha namna Ahmed mdogo wake alivyokuwa ameteswa na kuuawa kikatili mno. Wakati Kevin anamchoma sindano ya usingizi kule Bagamoyo, alikuwa anazuia ni kelele za mtu huyo baada ya kujua kwamba aina ya kifo anachoenda kumpatia. Alimrushia kwenye mashine ya kusagia vyuma licha mtu huyo kumwambia ukweli, lakini aliona kwamba ni hatari kubwa kupita kiasi kama kimwachia binadamu wa aina hiyo ambaye alikuwa ana uwezo wa kuua watu 500 bila wasiwasi wowote ule. Hakuona adhabu nzuri kwake zaidi ya kifo tu, na matukio yote yalikuwa yakirekodiwa na kamera zilizokuwa zimeizunguka nyumba hiyo. Abdullah akatoa machozi sana baada ya kuiona hiyo video ya ndugu yake wa damu kabisa ambaye alikuwa ni mmoja tu pekee kwenye dunia hii. Wewe nani mpaka ufanye haya na unajiamini nini sana mpaka uogopi kunifanyia unyama wa aina hii mtu kama mimi? Abdullah kauliza kwa uchungu na sauti ya ukali akiwa anaendelea kuirudia video hiyo. Mwanaume alivua kofia yake vizuri, kitu kilichomshtua sana Abduli. Hawakuwahi kabisa kukutana, lakini alikuwa akijua vyema sana sura hiyo kwa sababu yeye ndiye aliyetoa agizo la Scott kuwaua wazazi wake kwenye simu, akijua kwamba ni Mr. Fabian Deco. Kwa hiyo alikuwa ana picha nyingi mno za Kevin ambaye hawakujua anampatia wapi.
Miaka kadhaa iliyopita wazazi wangu waliuliwa kikatili mno kwa sababu ya amri yako moja tu. Ni tukio la kutisha zaidi kuwahi kuliona kwenye maisha yangu nikiwa niko hai. Wale ni binadamu ambao walikuwa kila kitu kwangu, lakini usivyokuwa na huruma uliamua tu kuzitoa roho zao ili tu utimize ulichokuwa umeagizwa. Iliniuma zaidi baada ya kujua hukuwa na uhusiano wowote ule na jambo hili, lakini wewe ndo ambaye ukawa ni mstari wa mbele kukamilisha vitu visivyokuhusu. Imenichukua miezi kadhaa kuweza kujua mambo yenu mengi sana mliokuwa mnayafanya nyuma ya pazia. Wewe ni miongoni mwa binadamu wajinga sana kuweza kuishi kwenye huu ulimwengu. Yaani umeacha maisha ya watu wako Afghanistan, umekuja kutumikishwa na watu huku Tanzania. Kevin aliongea wakati alikuwa akirudisha vyema kofia yake. Umeweza vipi kuishi mpaka leo na ukayajua mambo yote haya? Swali la Abduli likamfanya Kevin atabasamu. Mimi nilishakufa muda mrefu sana. Hapa nimebaki mwili tu ambao sio wa binadamu tu, ila nataka kujua kuhusu mambo uliokuwa unayafanya baada ya mdogo wako kuwa jela. Nadhani utakuwa una mengi sana ambayo unayajua kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Abdul alitoa macho baada ya kujua kwamba mtu huyo anajua kila kitu, kwamba sasa Waziri Mkuu ndiye mhusika mkuu wa mambo yote hayo. Unatakiwa kufa haraka sana. Huko ulikofikia ni hatua mbaya mno. Kwa kosa la kumuua mdogo wangu nitakuzika ukiwa hai kabisa, ukamwombe msamaha huko atakapokuwa amepumzika sasa hivi. Wakati anamalizia kuongea tu, Kevin alirusha kwa nguvu star moja kisha akaongeza nyingine kwa kasi sana. Kuna mtu alidondoka kutoka juu ya jiwe kwa nguvu akiwa na silaha yake begani. Star zilikuwa zimemchana vibaya sana kwa domeo lake. Abduli alimeza mate baada ya kuona aliyo. Huyo alikuwa ni sniper ambaye alikuwa amewekwa na Abduli mahali hapo ili kama kutakuwa kuna dharura yote ile aweze kumaliza mlengo wao haraka sana. Kevin aliweza kutambua uwepo wa mtu huyo baada ya kusikia pumzi akivuta kwa nguvu mdomoni. Masikio yake yalikuwa na uwezo wa kusikia vizuri akitulia kwa urefu wa mita 100. Mita 20 kutoka alipokuwa sniper huyo hakuweza kabisa kufua dafu mbele ya mwanaume huyo. Alifanikiwa kuweza kujua upande aliyokuwa amejificha kiumbe huyo, na ndio maana alirusha silaha zake kuelekea mahali hapo bila wasiwasi wote ule. Hii ni flash ambayo ndani yake kuna siri zangu zote pamoja na namna jinsi nilivyoweza kuyaishi maisha hapa Tanzania. Abdul aliongea huku akiwa anaitia flash hiyo kwenye mfuko kisha akachomoka kama mshale kuelekea mahali alipokuwa Kevin. Ulipigwa mkono wa hao wanaume wa nguvu. Kevin alikubali maneno ya Mr. Fabian kwamba huyo kiumbe ni hatari mno kwenye mapigano. Alishtukia anapigwa teke la nguvu lilompeleka mbali nusura adondokee kwenye jiwe lililokuwa limechongoka vibaya sana, lakini alijizungusha kwa kasi na kusimama vyema. Alikunja ngumi yake ya kulia na kufanya mkono wake ukakamae kama chuma. Aliwahesabu wanaume hao mbele yake walikuwa hapo 13 ukiachana na Abduli ambaye alikuwa anafanya idadi ifike 14. Aliyafumba macho yake kwa sekunde 10. Alivyokuja kuyafumbua hakuwa na roho ya kibinadamu tena. Wakati huo macho yalikuwa ni mekundu mno. Abduli alikuja tena na teke la mzunguko lilidakwa vizuri, kisha akashindiliwa ngumi yenye uzito wa kilo kadhaa za kutosha. Ilimfanya akunje sura yake kwa maumivu ya mbavu sehemu ngumi ilipokuwa imetua akiwa amedondoka chini. Watu wake walijipanga na kuja wote kwa pamoja baada ya kuona kiongozi wao kadondoka chini. Mwanaume hakutaka kuleta masiara tena, alichomoa upanga wake wakati ulipita na shingo ya mmoja kati yao. Mmoja alijaribu kurusha ngumi kwa nguvu sana. Alikutana na panga lililotenganisha mkono wake ukadondoka chini. Alilia kwa maumivu makali sana kupitiliza. Alivyokuwa ameinua macho yake, upanga ulizamishwa kwenye shingo yake na kutokeza upande wa nyuma, kisha alikanyagwa na teke kali. Shingo yake ilivunjika vibaya sana. Ni ukatili uliokuwa unahitaji moyo wa kijasiri sana kuweza kushuhudia kwa macho ya kawaida. Abdul alikuwa amekaa anashangaa namna mtu huyo alivyokuwa anafanya hayo mauaji yake, kwani hakuamini kama alikuwa anaangalia live. Alizani kwamba ilikuwa ni movie la kutisha lipo mbele ya skrini kubwa, ila haikuwa hivyo. Walijikusanya wanne kuja pamoja, ila wote walidondoka chini baada ya kurushiwa star 4 kwa nguvu kubwa. Shingo zao zilikatwa kikatili sana na star hizo kutoka Japani. Wakati wanashangaa wenzao, Kevin alikuwa anakuja kwa kasi kama mzimu. Alimruka mwanaume wa kwanza kisha akampiga teke kali sana wa mbele yake aliyekuwa amejirusha vibaya, na kichwa chake kikaenda kujipigiza kwenye jiwe na kupasuka vibaya mno. Lakini mwanaume wakati akiwa anajigeuza aliweza kurudi na upanga kwa yule ambaye alikuwa amemruka na kuzamisha tumboni, alafu akaunyonga upanga huo na kuvuta kwa kasi kubwa sana.
ya kutisha. Mtu huyu ni miongoni mwa watu waliowahi kufa kikatili sana kwa namna upanga ulivyoweza kuzungushwa kwenye tumbo lake. Walikuwa wamebaki watano pekee pamoja na Abduli ambaye alitoa macho sana. Amefanya mauaji sana ila hakuwahi kabisa kukutana na binadamu wa aina hii ambaye mpaka wakati huo hakuwa na imani sana kama kweli alikuwa ni binadamu. Mlio wa risasi ulisikika vyema sana, uliompata vizuri kifuani kwake kutoka kwa Abdul, lakini wakati anauma mdomo kwa maumivu makali ya risasi, mwanaume aliurusha upanga wake kwa nguvu sana ulioenda kupita na mkono wa Abduli na mkono kaenda chini kabisa. Abduli akapiga kelele kwani hakuamini kabisa kama ndo anaenda kuingia kwenye dunia ya vilema. Mwanadamu huyu ambaye alikuwa akijiamini sana na kuzani kwamba hapa duniani hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kusimama naye kwenye njia yake, hata bastola yake hakuikumbuka tena, ilidondokea mbali na mahali alipokuwa amedondokea, akiendelea kuulilia mkono wake. Kevin alikuwa ana spidi ya ajabu, alijirusha juu huku akiwa ameshika sta zake mbili mkononi, kwani hakuwa na upanga mkononi. Baada ya kurusha kwa Abduli, lilikuwa limejichomeka chini. Wakati huo alikuwa anawafuata wanaume hao watano waliobaki. Baada ya kuona wanasogea nyuma, alitua kwa moja na kumkata nazo koromeo vibaya sana. Wawili walikuwa wanakuja na wawili walikuwa wameanza kukimbia. Hakuwa na muda na waliokuwa wanakuja kwake. Alirusha staa mbili zilizowapata vyema wale wawili ambao walikuwa wameanza kukimbia kwenye maeneo ya visogo na kuwafanya watoe sauti kwa dakika moja tu, kisha wakawa kimya baada ya kudondoka kwenye maji. Hawa wawili waliokuwa wanakuja kwake walikuwa wanarusha ngumi kwa kasi bila kupumzika. Hivyo alirudi nyuma baada ya kupigwa na ngumi nzito ya uso. Aliwasubiri tena waje. Mmoja alifanikiwa kumpiga ngumi kifuani, lakini yule mmoja alimdaka mkono wake na kuvunja. Alimvunja kama kuni kisha akakizungusha kichwa kwa nguvu sana. Hakuwa na bahati ya kuendelea tena kuishi mtu huyo. Jamaa alivyoona amebaki mwenyewe, alianza kukimbia kwa kasi ili arukie baharini kuokoa maisha yake. Bahati mbaya sana kulikuwa kuna mawe mengi mno, hivyo alijikwaa kwa haraka alizokuwa nazo, jiwe likazama tumboni kwake na kupoteza maisha. Binadamu yote aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache sana na zinahesabika hapa duniani. Kitu kikubwa unachotakiwa kuweza kukifanya ukiwa uko hai ni kumwomba sana Mungu uyaishi maisha kwa usahihi sana, lakini imekuwa tofauti sana kwa wanadamu wengi, hususani pale wanapokuwa wamefanikiwa kuzishika pesa, roho zao zinakuwa za ajabu sana. Umezichukua roho za watu wengi sana wasiokuwa na hatia yoyote ile, ila ulishindwa kabisa kutambua kwamba hata mwenyewe upo kwenye kitabu cha sisi wanadamu wa kawaida ambao kwa vyote vile ni lazima tutakufa tu siku moja. Ulifanikiwa sana kuweza kutuchonganisha na babangu mdogo Fabian Deko, huku wewe ukiendelea kuhisi kwamba hii dunia utaishi milele. Huenda ningekusamehe kwa hilo, lakini kwa kosa la kuniulia wazazi wangu nataka ufe kikatili sana, na unapaswa ujiue wewe mwenyewe na uitoe nafsi yako mwenyewe. Yalikuwa ni maneno ya Kevin aliyokuwa anayatoa kwa uchungu sana baada ya kuokota upanga wake na kumuona mbele yake mwanadamu ambaye ndiye aliyetoa amri ya mwisho kabisa ya kuuawa kwa mzee Jackson Aaron na mkewe Alice Jackson. Abdul akiwa chini hapo akiugulia maumivu ya mkono wake, alijinyanyua kwa nguvu na kufanikiwa kuweza kumshindilia Kevin teke zito kwenye kifua sehemu ambayo alikuwa amepigwa risasi. Teke hilo likamfanya Kevin adondoke mpaka kwenye jiwe kiasi kumpa maumivu makali sana kutokana na risasi ambayo ilikuwa imeanza kumletea madhara. Kama umenishinda mimi hivi, unaweza ukasimama na baruani wewe mahafidhu hata kwa dakika moja tu kweli? Wewe lazima ufe tu kwa upumbavu ulioufanya wa kumuua mdogo wangu, alitamka kwa uchungu sana Abduli Abdazaraki kwa maumivu makali ya mkono ambao aliyokuwa anayasikia mahali hapo. Alinama chini na kubeba bastola yake ili ammalize kabisa Kevin. Kilifanyika kitendo cha kushtukiza mno. Wakati Abduli ananyanyua bastola yake, ghafla alitupa kwa maumivu makali sana ya mguu. Star ilikuwa imeukata mguu vibaya sana. Sekunde za kuhesabu, upanga ulikuwa umeutenganisha mguu wake. Alilia sana mwanaume huyu, hakuamini kama mguu wake hakuwa nao tena miguuni. Aligeuka nyuma kuangalia, alikutana na Kevin akiwa ameushika upanga wake vyema kabisa. Alitaka kukimbia kwa namna mtu huyo alivyokuwa anafanya mambo ya kikatili, lakini haikuwezekana kabisa kufanya hicho kitu kwa sababu hakuwa na mguu tena. Wakati wote alikuwa amekaa chini akitoa machozi ya uchungu sana. Kevin hakuwa na huruma na watu hao hata kidogo, na alikuwa ashaahidi kubadilika kuwa kama walivyokuwa wanataka wao.
Aliunyanyua upanga wake tena na kukata mguu uliokuwa umebakia, hivyo mpaka wakati Abdul hakuwa na mguu wowote ule. Jina lake lilikuwa limebadilika na kuwa kilema, huku akiwa ameachwa na mkono mmoja tu pekee. Kevin akainama bila kuongea, akaingiza mkono wake mfukoni kwa Abduli, kisha akatoka na ile flash ambayo ilikuwa na siri zote za Abduli tangu siku ya kwanza anaingia Tanzania. Wakati ananyuka hapo, alimwekea star moja mbele yake mwanamume huyo katili kutoka Afghanistan. Itumie hiyo ili uepukane na aibu inayoenda kukukumba hata mbele ya mabosi zako pamoja na wananchi uliokuwa unawaonea sana, kama ukifanikiwa kuona kwenye hiyo hali. Kevin alitamka kwa msisitizo, kisha akawa amelizungusha panga lake kutoka kwenye sikio la upande wa kulia mpaka sikio la upande wa kushoto la Abduli. Alikuwa ameakata masikio kikatili sana na haikufaa hata kuweza kutazama hilo tukio. Abduli alijuta kuwa mwanadamu aliyezaliwa zama moja na huyu kiumbe aliyekuwa mbele yake, kwani mpaka muda huo alikuwa ni kilema wa miguu yote miwili na mkono mmoja. Haikutosha, akapofuliwa kwa kukatwa macho yake ambayo ndio yalikuwa yamemwezesha kuona kila kitu cha dunia. Alilia sana. Usingeweza kudhani mtu huyu ndiye alikuwa katili wa kuweza kuchukua roho za watu kila alipokuwa anataka yeye. Yeye na mdogo wake waliishia pabaya sana, walikufa vifo vibaya sana. Mwanaume baada ya kufanya hicho kitu hakuweza hata kusimama. Alikuwa anaondoka taratibu kabisa, kwani hali yake ilikuwa ni mbaya sana baada ya kupigwa risasi sehemu ya kifuani, na ilikuwa imekaa muda mrefu, hivyo ilimpelekea kupata maumivu makali mno, lakini hakuwa na namna ya kubaki hapo, ilikuwa ni lazima aondoke. Huku nyuma Abduli alibaki kama mwanadamu mnyonge zaidi kuwahi kuishi duniani. Aliwaza sana anaenda vipi kuishi maisha akiwa kwenye hali kama hiyo. Aliwaza namna wanadamu walivyokuwa na dhihaka kwa watu wenye mapungufu au ukilema bila kujua ni mipango ya Mungu, japo kwa yeye alikuwa amejitakia mwenyewe. Hakuona sababu ya kuendelea, alipapasa mbele yake kwa shida sana, akafanikiwa kuipata stambo. Kevin alimwachia hapo ili imsaidie kuweza kupunguza maumivu ya kuendelea kuishi akiwa hivyo. Basi mwanaume alifanya nini? Tukutane katika sehemu ya pili kujua nini alikifanya Abduli mahali hapo. Kujiondoa uhai sio mchezo. Lakini kwa mazingira aliyoachwa nayo aisee, pengine aliona kujiondoa uhai ilikuwa ni jambo zuri kabisa kwa maisha yake. Kama alifanya hivyo, basi tutajua katika sehemu ya pili msimu wa pili simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Na kwanza tunaanza kuchanja mbuga za msimu wa pili ili kuweza kujua nini kilijiri. Mtunzi ni Fabian Babuya, director ndiye kusimulia, Simulizi Mix ndo andaaji ndani ya S Mix Up. Unapata mwendelezo wa simulizi hii kwa haraka zaidi kwa sababu iko mpaka mwisho. Tukutane katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Siao.